Bwana Yesu asifiwe. Natumaini ubuheri wa afya na Bwana amekuhifadhi. Karibuni katika mfululizo wa masomo ya kesha ya asubuhi kutoka hapa hapa Uinjilisti Studios. Mimi ni Dickens Isaac Mkorongo. Ifahamike leo ni Juni 7 na tuna somo zuri lenye kichwa kinachosema nguvu na uzuri katika patakatifu pake. Tufumbe macho tuombe. Tunasema asante Kristo Yesu kwa wema wako, upendo na rehema zako. Asubuhi hii tena nzuri, tunataka tujifunze kuhusiana na ukuu wako. Tunakuomba katubariki sasa katika jina Yesu Kristo, amina. Zaburi 96 mstari wa 6 inasema, heshima na adhamana ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Tangu uumbaji na anguko la mwanadamu hadi wakati wa sasa, kumekuwa na onesho la daima la mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi kwa jamii iliyoanguka kwa njia ya Yesu. Patakatifu na hekalu la Mungu duniani vilikuwa mfano wa ile ya asili ya mbinguni. Pale patakatifu na ibada zake makini zilikusanya kwa namna ya ajabu kweli kuu ambazo zilipaswa kuendelezwa kote katika vizazi vyote vilivyofuatia. Hakuna wakati ambapo Mungu ametoa uthibitisho kubwa zaidi wa fahari na ukuu wake uliotukuka kuliko wakati alipokuwa kiongozi wa Israel anayetambuliwa. Udhihirisho wa mfalme asionekana ulikuwa mkubwa na wa kutisha sana. Fimbo ya enzi ilitawala, lakini haikuwa imeshikiliwa na mkono wa mwanadamu. Sanduku takatifu lililokuwa limefunikwa na kiti cha rehema na lenye sheria takatifu ya Mungu ilikuwa mfano wa Yehova mwenyewe. Ilikuwa ni nguvu ya wana wa Israel kushinda katika vita. Mbele yake sanamu ziliangushwa chini na maelfu ya watu waliangamia kwa kuangalia ndani yake bila kufikiri. Kamwe Bwana hajawahi kutoa udhihirisho wa wazi wa ukuu wake katika ulimwengu wetu kama wakati yeye pekee alipokuwa mfalme aliyetambuliwa Israel. Sheria ya Mungu ikiwa imetunzwa ndani ya sanduku ilikuwa ni kanuni kuu ya haki na hukumu. Sheria hiyo ilitangaza hukumu ya kifo kwa mkosaji, lakini juu ya sheria kulikuwa na kiti cha rehema ambapo juu yake uwepo wa Mungu ulifunuliwa, na kutoka hapo kwa nguvu ya upatanisho msamaha ulitolewa kwa mwenye dhambi aliyetubu. Hivyo ndivyo kazi za Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu ilivyoonyeshwa kwa huduma ya patakatifu. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Zaburi 85 mstari wa 10. Leo tunapofurahia kwamba Mwokozi wetu amekuja, kwamba kafara za mfumo wa ibada ya zamani zimetoa nafasi kwa sadaka kamilifu ya dhambi, hatuna ruhusa katika kuonyesha dharau kwa kipindi hicho. Ni kutakie siku njema unapoendelea kutafakari ujumbe huu makini. Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umejifunua kwetu, ukatubariki sasa na siku nzima hii ikawe mikononi mwako katika Kristo Yesu, amina. Ndugu, hakikisha kwamba una subscribe, kucomment, lakini zaidi una share kwa wengine ili waweze kupata ujumbe huu wa wokovu.